25 mwaka 2024, na hapa ni moja kwa moja kutoka ndani ya viwanja vya ushirika ndani ya mji wa Moshi Kilimanjaro, na haya ni mashindano ya mbio ndefu, fupi na za kati yajulikanayo kama Kilimanjaro International Marathon, yakitajwa kuwa katika duru zake za 23. Ama hakika Moshi imetapika, wengine wanasema Moshi imetema.
Nyumba zote za wageni zimejaa, kina mama lishe wamechinja kuku mpaka kuku wamekosekana. Kwa hiyo hizo ni fursa. Hawa waliokimbia hapo, umesikia kuna Waingereza, kuna Wamarekani na nchi mbalimbali. Kwa hiyo hawa wamekuja kukimbia, maana yake nini? Si wamekuja kwenye utalii wa nchi yetu.
I love Tanzania. I love coming here. I love supporting the Foundation for Tomorrow. It's an excellent race. We're really happy to come every year. Karibu Tanzania, Karibu the Kilimanjaro Marathon. It's an awesome event.
Mbio ilikuwa safi, lakini sema safari nilikuwa nimesafiri, basi sijajipanga vizuri, na nashukuru wa organizer wote kupanga hiyo mbio ambayo ni international. Ni vizuri kwa nchi yetu, watu wanajua nchi yetu, ni vizuri sana.
Kutokana na unyeti wa mashindano haya, basi waziri mwenye dhamana kwa maana ya waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, Dr. Ndumbaro naye yuko hapa.
Huu ndio mfano thabiti kabisa wa utalii wa michezo hapa Tanzania. Hivyo tuwapongeze Kili Marathon kwa kufungamanisha michezo na utalii, na tuwaombe washiriki wengine au waandaaji wengine wa matukio kama haya wazingatie hilo. Sisi kama wizara yenye dhamana ya michezo tutaendelea kushirikiana na Wizara ya Utalii kuhakikisha kwamba tunaimarisha, tunaendeleza na kukuza utalii wa michezo.
Linaweza likatazamwa kama zao la utalii wa michezo, ambapo zaidi ya watu 10,000 kwa wakati mmoja wapo ndani ya mji wa Moshi wakifanya michezo, wakitumia, lakini wakiburudika na mambo yote yaliyopo katika mji huu.
Kuna watu kutoka nje ambao wamekuja, ambao wanakimbia, wamelipa, na baada ya hapo watakwenda kwenye mbuga za wanyama Ngorongoro, Tanapa na kwingineko kote, na hilo tunalichukulia kama sports tourism, ama kwa upande wa riadha tunasema athletic tourism.
Endelea, endelea. Mimi naitwa Doto Kadoshi, mwandishi wa habari za uhifadhi, michezo na mazingira kutoka Kadoshi TV. Kadoshi TV, always on time. Ciao.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.